Wa kwanza unaitwaje? Wa pili, wa tatu, wa nne mchunga, wa tano mkwaju, wa sita mkunde poli, wa saba mpera, wa nane. Hii miti unavyoiona, hii miti inaishi kwa pumzi ya asili. Amen. Hii miti inaishi kwa pumzi ya nini? Ya asili, ambayo sasa hiyo pumzi ya asili hauwezi sasa kuambia huu mti ujaze Roho Mtakatifu. Hii inabaki kuwa hivyo milele mpaka Yesu anarudi. Haleluya. Na Mungu ameifanya hivyo. Sasa basi shida ni nini? Na kwa nini tumetumia hii? Kwamba kuna watu sasa wameokolewa na Yesu kwa ile pumzi ya asili, wakija katika wokovu wanapaswa kubadilishwa. Amen. Wanapaswa kufanya nini? Kubadilishwa. Kwa hiyo kama huyu mtu alikuwa ni mchongoma, mchongoma na uona sifa yake humo ndani kuna nini? Si unaona kakijani kazuri. Sasa kaukumbatie uone shughuli yake ilivyo. Mchongoma una nini ndani? Una miba na ni mikali kweli kweli, japo ni midogo. Sasa muumini anakuja kanisani ameshaokoka, lakini anabaki na nini? Anabaki mchongoma. Anabaki ana mamiba. Kwa hiyo anapoambiwa jambo anasema mimi ni mchongoma. Yaani anang'ang'ana na ile hali halisi ya mtu wa nini? Wa asili. Ametutofautisha. Haleluya. Haleluya. Huwa huwezi kubadilika kuwa mwembe hata siku moja. Amen. Lakini mwanadamu lazima abadilike. Naomba mrudi. Bwana awabariki. Nitaka waone wale ambao hawakuwepo. Rudisheni huko huko. Kila mmoja jina lake hilo hilo, lakini sio la milele. Amen. Kwa hiyo basi Mungu anatarajia kuona kwamba huyu mtu wa asili anapokuja katika wokovu abadilike awe mtu wa kiroho. Nilikwambia mtu kuwa kanisani liwe kubwa liwe dogo, akujiita Mkristo kama hajamwamini Kristo, hayaishi maisha ya Ukristo wala hakui kiroho katika Ukristo wake, huyo sio Mkristo. Taratibu wa Kikristo kwa mtu ambaye anamwamini Kristo, kuna tabia, kuna malengo, kuna hatua ambazo anatakiwa azifuate ili aonekane kweli kwamba huyu ni Mkristo. Maanake nini? Kuna mabadiliko. Amen. Nikasema kwamba mtu wa aina hiyo ambaye ni mtu wa asili, hata anapokuwa ndani ya kanisa, cha kwanza utamtambuaje? Hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Ujumbe ukitumwa kwake, mahubiri anahubiri, anasema aka sio mimi. Sio mimi. Hapokei. Kimhubiria Injili anakuambia a. Anatoka kanisani lakini anamwambia Yesu, maana sisi tuna madhehebu mengi. Bwana Yesu anakupenda. Wewe Yesu namjua. Alafu anakiri kwamba yeye ni Mkristo. Huyo sio Mkristo. Haleluya. Haleluya. Namba mbili, mtu wa asili sio Mkristo. Anayeishi kwa asili ya pumzi ya asili, huyo sio Mkristo. Maanake anatumia uzima ambao Mungu alimuumba ile siku ya sita. Amen. Lakini pia huyu mtu wa asili utamtambuaje? Kwa njia hii, akiwa ndani ya kanisa, yeye ndiye anayesababisha mgawanyiko, matengano pamoja na marumbano. Katika pointi ya kwanza andika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 7, pointi ile ya kwanza, hapokei mambo ya Roho. Yohana 14:7, Wakorintho wa kwanza 2:14, Yohana 8:47, pointi ile ya kwanza. Pointi ya pili, mtu wa asili si Mkristo. Warumi 8 mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na Yohana 8:47. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili inahitaji, naomba tuandike kwa haraka. Pointi ya pili, mtu wa asili si Mkristo. Rumi 8 mstari wa 9 na Wakorintho wa kwanza sura ya 3 1b. Hapa ni 1b. Pointi ya tatu, husababisha mgawanyiko, mafarakano na matengano ndani ya kanisa. Andika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 19. Pointi ya tatu, anaposababisha mgawanyiko, Yuda 1 mstari wa 19.
Leo tunaingia pointi ya mtu wa pili. Hiyo si simamii sana kwa sababu nitairudia jioni na pointi ya 4. Naomba nizisome hizi mbili kwanza. Pointi ya pili, huyu ni mtu wa kiroho. Aina ya mtu wa pili ndani ya kanisa, mtu wa kiroho. Ndio tunashuka hivyo. Mtu wa kiroho tunampata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Sitakuwa na muda wa kusoma sana, ila nitapita mistari michache. Sura ya 2 mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza. Mstari wa 15 anasema kwa sura ya haraka haraka hapa kanisani, kama mtu mmoja anaweza, naomba aniambie. Wewe unavyoona kwa haraka humu ndani kunahitajika kitu gani? Kwa haraka haraka. Unadhani kinahitajika kitu gani sasa hivi?
Roho wa Mungu ashuke.
Roho wa Mungu ashuke. Mpigie makofi. Ameona pia. Maana bila roho ndio maana masomo bado tunaona ni mazito. Mwalimu karibu. Karibu. Hayana kelele, hayana upiga debe. Ila wewe unakaa kwenye kiti unasema hapa viti vimeshachakaa. Wacha nikanunue viti. Amen. Nianze kuwekeza dukani. Hapa maiki zinasumbua. Wacha nikanunue moja. Hapa madhabahuni kunahitajika vitambaa. Ngoja nikachukue. Haleluya. Haleluya. Huyo ni mtu wa rohoni anayejitambua na wala yeye hatambuliwi na mtu. Ila yanayofanyika ndani yake na nje yake yanaonekana. Haleluya. Bwana atusaidie. Kwa hiyo Wakorintho katika sura ya 2 mstari wa 15 unasema kwamba yeye hawezi kutambuliwa na mtu. Kwa sababu gani? Hayo mambo yanatambuliwa kwa jinsi ya Roho. 2 mstari wa 10, 3 mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mtu wa rohoni ndani ya Kristo anafananishwa na mtoto mchanga. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu mzima au ni mtoto mchanga? Muulize, wewe ni mtu mzima au ni mtoto mchanga? Wangapi wameokoka wakiwa watu wazima? Tunaona tumeokoka tukiwa kiumri, yani watu wazima. Lakini kwa mtu wa kiroho anapokuja kwa Yesu anakuwa mtoto. Yohana 1:12. Kwa sababu wote waliomwamini Yesu walifanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu ukiwa mtu mzima kama Nikodemo, ukikutana na Yesu sharti uzaliwe mara ya pili. Yohana 3 mstari wa 5 na wa 6. Amen. Kwa hiyo mtu wa kiroho ni mtoto mchanga. Mtoto mchanga au mtoto mdogo. Haleluya. Mtoto mchanga au mtoto mdogo huwa ana tabia ya kuiga vitu. Amen. Huwa ana tabia nini? Ya kuiga vitu. Ukienda kuosha vyombo kakianza kutambaa na kenye kanakuja kanaosha vyombo. Ukienda kufanya nini? Kanaenda. Nini? Kanaiga vitu kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa kiroho ndani ya kanisa, lazima utaiga tabia za utoto za kimwili, kuiga mfano wa utumishi wa baba yako. Haleluya. Utatamani kujifunza kwa Mungu kila itwapo leo, kwa sababu unatamani kukua. Na hili somo sijui kwa nini linarudia, hata usiku nimetafakari sana. Kwa nini linarudia? Sile. Mchungaji,